Ukisikia nidaa ya muminina kukatazwa, moja kwa moja ukatazike, usiulize mbona kumekatazwa, kuna nini, limetokea nini. Ndio utapata kina Anas, kama sikosei, Anas ilipokuwa imeshuka aya ya tembo kukatazwa tembo, walikuwa katika daru Abu Talha. Daru ya nani? Abu Talha. Yeye mwenyewe asema nimeshika kibuyu na waonyesheza kina Abu Talha na marafiki zake wanakunywa nini? Mvinyo. Mara kaja jamaa akasema, jamaa nyinyi muendelea kunywa, imeshuka aya innamal khamru wal maisar, innamal khamru wal maisaru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibu. Asema hatukutaka kujua kwa nini limeharamishwa. Madamu Allah ameleta nini amri, pale pale tukamwaga. Wale ambao kwamba wanakunywa sema mwageni, mwage. Na alikuwa hakuna kitu wanachokipenda Waarabu kama mvinyo tembo, kama nini mvinyo tembo. Mara moja akamwaga na vitu avipenda. Leo sisi tukiletewa baadhi ya vitu tayari, kwa nini leo umeharamishwa muguka, si ndio? Lakini angalia Waislamu wanavyojitokeza. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini nini shekhe? Ni kitu kimeharamishwa, basi ukubali haramu yake. Usije ukalete kwa nini, kwa ile kwa nini yako unaoleta tayari yaleta shaka kwako wewe kwamba wewe imani yako ni duni. Nasikia watu, kwa nini haramisha miraa? Kuna drugs, mbona haramishi? Kwani anayeharamisha ni yake peke yake? Muislamu yoyote anapoona munkar hategemei mtu mmoja akataze. Unapoona munkar, wewe jukumu lako fanyaje? Ukataze. Ameharamisha miraa, ameharamisha muguka, ni maana na wewe moja kwa moja lile lengine ambalo kwamba waliona ulifanyaje? Usije ukasema yeye ajua kuharamisha muguka, mbona kuna drugs? Ile ni pia green drugs ile. Muguka ni green drugs. Green mwajua ya kijani ile green drugs ile. Kuna watu wasiokuwa Waislamu wameharamisha. Uingereza wengine huingizi miraa. Spain huingizi miraa, Australia huingizi miraa, Sweden huingizi miraa. Wacha mbali, hata nchi yetu jirani hapo, jirani yetu hapa haingizi nini? Miraa. Sasa ilikuwaje yule ambaye si Muislamu aweze kuharamisha vitu ambavyo kwamba vina manufaa? Ajua vina athari.